Lengo letu mwaka 2024 kusajili miradi 1000 na kufikia dola bilioni 10 kwa mwaka mmoja, mara mbili ya miradi na mara mbili ya mtaji tuliofanya mwaka jana. Kwa kutoka mwaka 2022 kuja 2023 tumeongeza kwa asilimia 100 kiwango cha mradi, na kati ya mwaka 2023 kuja 2024 tunataka ongezeko pia mara mbili la mitaji pamoja na miradi. Mwaka 2020 ajira zilizotokana na uwekezaji ajira 17,000. Mwaka 2021 ajira 53,000. Mwaka 2022 ajira 40,000. Mwaka huu 2023 ambao umeisha ajira 137,000. Na tukiangalia kwenye takwimu hizi kwa ujumla wake, kati ya Machi 2018 na Machi 2021 ajira zilikuwa 104,000, na kati ya Machi 2021 mpaka 2024 ajira 345,000. Katika eneo mojawapo ambalo tuliwahi kuwa na changamoto ni eneo la ufuatiliaji utekelezaji wa miradi. Utasikia watu wengi ambao wanauliza kwamba sawa, umetoa takwimu za usajili wa miradi, je, utekelezaji wake ukoje? Katika eneo ambalo serikali ya awamu ya sita iliamua kulifanyia kazi kuanzia mwaka 2021 ni kuongeza kasi ya uendelezwaji na ufanikishaji wa miradi ambayo inasajiliwa katika kituo cha uwekezaji. Na mwaka 2021 kasi ya utekelezaji kwa mwaka wa kwanza, kwa Kiingereza wanaita conversion rate, kwamba anapokuja mwekezaji kusajili, je, anaweza kuanza mradi wake ndani ya mwaka huo? Takribani nusu, kati ya asilimia 44 na asilimia 50 ya uwekezaji ndio uliokuwa unaanza. Kufikia mwishoni mwa mwaka jana, ukiangalia ripoti ya TIC ya mwezi Februari ya mwaka huu ambayo imekusanya uwekezaji wa mwaka 2023 wote, asilimia 78 ya miradi ambayo ilisajiliwa kwa mwaka 2023 imekwisha kuanza. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo la kujivunia kutokana na kasi ya utendaji pamoja na mazingira bora na mazingira wezeshi ambayo yanafanya wawekezaji wanaokuja nchini wanaweza kuanzisha miradi yao kwa haraka. Changamoto zile za hapa na pale, nenda huku nenda kule, na zenyewe zimepungua, na tutazieleza ni vitu gani ambavyo vilifanyika kufanikisha hilo. Tanzania imekuwa nchi, ukiangalia takwimu zetu, tunaopata uwekezaji kutoka nchi zote duniani. Hatupati uwekezaji kutoka eneo moja na kuwabakisha eneo lingine, kutokana na upana wa uchumi wetu, lakini pia kutokana na diplomasia ya uchumi ambayo Mheshimiwa Rais anaiongoza, inatusaidia kupata marafiki na wabia kutoka sehemu mbalimbali duniani. Ukiangalia takwimu zetu, tunapata uwekezaji kutoka Asia, tunapata uwekezaji kutoka Ulaya, kutoka Marekani na kutoka Afrika. Ukiangalia katika takwimu ambazo tumekuwa tunazitoa kuanzia mwaka jana Februari, kila mwezi, utaona kwamba ni nchi mbalimbali zinaongoza katika uwekezaji nchini kwetu na sio kutoka eneo moja la dunia. Kuna mwezi alipokuwa hapa nchini Mheshimiwa Rais wa Ujerumani, Ujerumani ilikuwa nchi ya pili kwa uwekezaji kati ya mwezi wa 7 na mwezi wa 9 mwaka jana. Lakini pia tunaona nchi kama India zikijitokeza, nchi kama Italy zikijitokeza, Singapore, Panama, Mauritius na nchi nyinginezo zikishindana na wale wakubwa. Na inawezekana ninyi ndugu wanahabari mmeona pia Januari mwaka huu kisiwa cha Mauritius kilikuwa na uwekezaji mkubwa kuliko nchi zote ambazo ziliwekeza nchini Tanzania kwa mwezi Januari 2024. Kwa haya ni matokeo ya ziara za Mheshimiwa Rais kufungua maeneo mapya ya mahusiano ya kiuchumi na diplomasia ya kiuchumi ambayo Mheshimiwa Rais anaiongoza nchi yetu, na ni eneo kubwa sana la kupongeza na kujivunia.